Umefanyaje?
Acha Mungu. Si walinzi wa kwa mzee Dunia pale. Ah, oa. Wamenitimua mbio hata kabisa yani. Nimefika nikaanza kumwambia, wewe unanichukuliaje? Mimi ngoja nikwambia hayupo. Nikamwambia hapa mbona mwezi mzima nikipita sehemu nyingi wanaambia yupo tu hapa hapa.
Na mwenyekiti umemkuta?
Nimemkuta huyo akasema ngoja kuonyeshe. Akawaita walinzi wake. Oya, oya, wamenipiga. Wamenipiga.
Kwa hiyo
Yaani kwanza hapa yani sasa mimi sielewi. Ngolo sijamkuta. Umeona? Mwenyekiti akasema mbona unasumbua sana kijana wewe? Ngoja nikuonyeshe. Akawafuata walinzi sasa. Oya, wameninyanyua juu. Wamenipiga, wamenipiga. Oya. Hapo oya.
Huyu mwenyekiti ni mwenyekiti wa aina gani huyu? Ha? Mbona ananyanyasa watu?
Yaani ninashindwa kuelewa kabisa sisi sana. Sisi tufanyaje hapo? Nimtafute kijana yule siku ile alinielekeza. Nimuombe ushauri kwingine. Maana mimi hapa ni mgeni kijijini sasa. Unaonaje? Wewe fanya kutu napiga sasa niende sasa hivi.
Kabisa. Yaani mimi kwanza nashindwa huyu mwenyekiti huyu.
Ah! Anitimua mbio. Hey, yaani pata najuta.
Sasa mwanangu niambie mwanangu sasa.
Unaona umeshaniangusha hapo mwanangu, wewe tumeshafeli. Kwa hiyo maisha ya kweli tunaishije hapa?
Sasa unajua mwanangu yani si nikwambie nini tu mwanangu yani. Nashindwa hata kukuambia.
Msikia, hebu ngoja nitikise tambo hapa kwanza, kuna mtu nimcheki.
Au sio?
Nimcheki chapo.
Hebu cheki fresh.
Oa. Halo. Vipi hapo? Vipi sasa ile maelekezo hapo nifanyie basi chapo hapa maana sielewi niko na muuni hapa. Ah. Mpaka kesho. Basi poa, atamgei jamaa mzigo atapata kuletea chapu chapu. Poa. Sasa sikia, kuna issue imetokea hapa ya chapu chapu.
Chapu chapu.
Chapu chapu. Sikia sasa kuna hili hapa tambo sawa? Hii tambo kasukume mwanangu. Maisha ya kweli tuone tunaishije.
Hii sasa tambo kama mia ngapi hivi?
Wewe mwenyewe utaenda kupangilia hapo. Hapo atakupa 15 tu hapo.
Au sio? Au sio? 15 mwanangu mwenyewe sina kula ya udalali.
Utachukua 13 hapo hapo, hizo mbili za kwako.
Si unajua wale waliotoka kijijini kule vijana shamba shamba, ukimwambia hata 200,000 hapo anachukua tambo ile mwanangu.
Ah, wewe sikia, wewe ukapige 150, 15 hapo ndo 150.
Au sio?
Wewe utaishi na 20 hapo, 130 utaniletea. Nifanye mazingira ya ghetto hapo, maisha ya kweli tuone tunaishije na kijiweni.
Kwa mwanangu ni unyama mwanangu. Unajua maisha mjini mwanangu.
Shaongea na jamaa sasa, fanye chapo, usikie.
Fresh, yaani unatakiwa utumie akili.
Usifeli sasa.
Poa.
Poa, tutasomana mida.
Wenzetu. Au sasa kama noma mwanangu, au sio?
Ah, wewe nenda tu, mimi na basi poa, tutasomana mida.
Poa. Ah, poa poa.
Poa. Chao. Wewe fika tu mgee mzigo hapo. Sasa mzigo watembea nao hivyo hapo tushasebenza.
Wewe usijali.
Tia kwenye mfuko hapo.
Yeye eti yeye mwenyekiti akanikamata mimi akanipeleka pale kwake. Hivi ni kweli ndugu yangu? Yaani ataka muoe kwake lazima.
Kishari au sio?
Ndio.
Sasa wewe kama wewe una mpango gani? Na Ngolo yuko wapi?
Ngolo sasa hivi ninakaribia kama mwezi mmoja hivi. Yaani sijamuona. Unaona? Sasa hapa sijui ndugu yangu tufanyeje? Tumtafute au vipi?
Ni mwenyewe nda muda mrefu sijamuona. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hebu sasa hapo mimi ninachoona tukamtafute twice.
Sawa, kwa sababu wewe ni familia fresh. Sema na haraka, kesho nitakupitia asubuhi asubuhi saa 12.
Hamna shida, lakini kwenda pale kwa mwenyekiti. Ah, mwanangu mimi pale mami, yaani siendi pale.
Utakuta sasa au fresh.
Haya, hamna noma. Tutakutana.
Mdogo wangu Janet, kitendo kaka alichokifanya kwa shemeji yako mimi sijapendezwa.
Abeda, hata mi niliona bora ninyamaze tu, maana siku hizi kaka simuelewi kabisa.
Sasa Janet, tutafanyaje kama sasa hivi shemeji yako kashapata sumu kali, inakuwaje?
Yaani kwa hapa dadangu, inabidi kwenda kumwomba msamaha, la sivyo sijui tuelekeako.
Mungu wangu, mimi sipajui hata kwao, inakuwaje? Kwao sipajui.
Na mi namuonaga hivyo hivyo tu.
Na hisi alivyochukia, sidhani kama atakubali msamaha wangu. Kwanza ana sumu kali, sasa hivi Yaani haelewi nini. Na upendo wetu sasa hivi umeshapukutika.
Unajua nini dadangu? Yaani wewe ukienda, yani ukimwomba msamaha atakubali tu. Sasa hivi muda huu uliobaki, ndugu yangu, yaani inabidi yani ukae makini. Haya, ukirukaruka ndio hivyo utamkosa.
Sasa hapa tufanyeje mdogo wangu?
Yaani mimi ni kama nilivyokuambia. Wewe katangulize kwanza kumwomba msamaha. Yeye atakubali tu.
Mimi nimepata wazo mdogo wangu. Sawa. Tukienda kule niombe msamaha afu nimwambie na mimba yake.
Labda hilo ndio linawezekana, labda atakubali.
Nahisi kaninogesha shemeji yako, sielewi.
We, acha.
Kweli.
Nina kikao cha dharura. Ndio maana nimewaita kwa haraka haraka ili tuone tunalimalizaje hili swala. Sisi mnanielewa?
Ndio.
Ndio kaka. Swala gani kaka?
Hilo swala ni kuhusiana na wewe kuolewa. Unajua nimekaa mimi na mdogo wangu Paulo hapa. Tumejaribu kudiscuss kwa sababu na wale watu tulijua labda wanarashia kumbe wapo serious na jambo. Kwa hiyo tumeona ni vyema tu dada yetu ukaolewa kuliko kuendelea kukaa hapa nyumbani. Utakaa mpaka lini nyumbani? Au unaona hilo lipo vibaya dadangu? Hautaki sisi tuitwe kina anko?
Kuolewa nitaolewa kaka, ila sio kwa hiyo kijana, sijalizia naye.
Oh.
Vipi?
Ah, fresh kabisa.
Usiko bwana.
Ah, jema. Ah, mwanangu na furaha. Vizuri nimekupata.
Kwa nini?
Ah, bado na changamoto.
Changamoto gani?
Bado sijampata Ngolo.
Unasemaje?
Hey. Oh mwanangu, siku ya kwanza kana ukanizingua, nikaondoka. Nimaliza mwezi huu namtafuta kwingine nimemkosa. Leo nimeamua niende tena nikamtafute kule. Nilipofika sasa. Oya, wale walinzi baba. Oya, hey.
Oa.
Wameninyanyua juu. Hey, baba. Sina kuelewa, simpata wapi mwanangu.
Oh. Unajua mimi nilikwambia kashikasha mwenyekiti utaiweza. Ah.
Oya, nilijifanya mimi muone wewe sana mwanangu nikawatambia wakasema ngoja nikuonyeshe. Oya, sakawaita walinzi wake baba. Oya, hey.
Kalia mwanangu, utafunja mguu. Unakoenda huko mguu utauacha kwa mwenyekiti. Utaenda kwa hapa.
Sasa ndugu yangu, hakuna sehemu yote unayojua labda alikuwa na mtu wake mwingine tofauti na huyo.
Ah. Unajua kuna maswali magumu. Ndio hayo. Hapa kijijini Ngolo alikuwa na mpenzi mmoja. Ni Safari. Na mmoja anaitwa Safari. Ni mwangu mwenyekiti mimi tena leo. Labda sidhani, labda yuko kwa Safari.
Je, unapajua hapa mshikaji anapoishi? Huko ndio kwa mchezo wa jamaa.
Twende zetu tunaenda.
Kama yani wewe ndio yani kabisa zaidi ya ndugu kabisa wewe. Ah, je.
Monica mdogo wangu. Unaona hili swala linalosema dada yako hapa lipo sawa kukataa kuolewa?
Kwani kaka, si umwache tu yeye kama hataki kuolewa, kwani ni hawa watu. Si watakuja wengine.
Ni sawa watakuja wengine, lakini unaona umri wa dada yako umetulia tu. Si unaendelea kwenda umri. Sasa hivi kashakuwa. Au unamuona mnalingana naye? Nataka mzeekee tu hapa nyumbani. Mtuletee sifa mbaya sisi kwa wanakijiji. Wanataka tuonekane sisi hatuna malezi bora, eh? Angalieni hao wanaishi tena wadogo zao hapo. Watu wajue ni wewe jamii itatuchukuliaje sisi? Afu mbona mnataka kuwa kama kitu kimoja nyie? Maovu, yani mtufichie na nili. Unajua sisi tutakuwa na picha gani hapa kijijini? Paulo mdogo wangu.
Naam kaka.
Naona dada anavyoongea.
Kweli kaka naona.
Sasa tunafanyaje?
Dada yeye akubali tu kuolewa. Azikatae. Mtu mwenyewe kwanza amekuja kiheshima hapa nyumbani. Hajakurubuni, amekuja kiheshima kabisa.
Kwa mfano wewe kaka sasa, mwanamke kujalizia naye, nikwambie muoe, afu hauko tayari kumuoa kaka wewe. Kuna mwanamke mimi nimeshampenda ndo awe nani wifi yangu, afu wewe humtaki, afu nikwambie umuoe, utajisikia vizuri? Afu wewe humtaki, kama nilivyo simtaki mimi huyu kijana. Kama watu wa kunioa wapo tu.
Na kama kuzeekea nyumbani nitazeekea nyumbani, kama kuolewa nitaolewa. Na hakuna mtu ambaye anazeekeaga nyumbani, lazima aolewe. Nitaolewa tu na mtu ambaye nampenda mimi kwa moyo wangu, sio kwamba wakulazimisha eti olewa tu na huyu. Ah, mimi sipo tayari bana. Kama ni hivyo mimi niliwaambia nitaenda mjini kwa mama yangu.
Unajua sister, unakosea sana. Neno dogo tu nakimbilia kwenda kwa mama. Neno dogo tu nakimbilia kwenda kwa mama. Wewe unajua maisha anayoishi kwa mama. Unajua maisha anayoishi, nataka tu kaongezee mzigo huko. Kwa nini usikubali tu kuolewa dadangu? Kwani kuna ugumu gani?
Nimeshasema hivi kaka, kuolewa siolewi. Nitaenda kwa mama, nitaenda kupambana na maisha alionao mama. Tutaganga wote na mama.
Kama mama angekuwa na shida na nyie kwenda na nyie angewaenda naga. Sasa kwa nini aliwaacha kama ana shida na nyie? Sasa mimi nasemaje? Mimi ndo niliachwa, mimi kaka mkubwa. Inabidi mnisikilize mimi ninachokitaka. Yaani ninachoongea mnisikilize. Nimeongea kwa upole, naona hutaki kuelewa. Wewe unataka niongee kwa hasira au tuanze kutumia nguvu, si ndio? Dadangu, mbona uko sio muelewa, lakini kuangalia umekuwa kabisa dadangu. Shida nini?
Basi kama ni hivyo kaka, nimeshasema hivi, simtaki huyo mwanaume na siolewi na nitaenda nakojua mwenyewe. Baki mimi.
Sasa unaenda wapi?
Namuona kaka.
Unafanyaje ili kuhusu hili swala?
Ili swala tukizungumze tu, dada lazima aolewe, dada lazima aolewe.
Ataolewaje? Amekataa sasa hivi ametoka.
Hawezi akatushinda akili, huyu ni mtoto wa kike.
Monica, jaribu basi kumsihi dada yako akubali kuolewa.
Abe kaka.
Unajua anataka kuleta picha mbaya sana. Atuachia sifa gani hapa nyumbani?
Hata kama kaka, ila huyo kashakuwa. Msimforce mtu kuolewa. Kama hataki mwacheni mwenyewe.
Sawa unavyosema kwamba sisi hatumforce, tunataka aolewe kwa sababu watu waliokuja wamekuja kiheshima. Unadhani akiendelea kukaa hapa nyumbani yule kakua, na inaonekana na wanaume wengine labda ndio maana anakataa kuolewa. Je, akipewa mimba itakuwaje?
Eti
Akipata mimba itakuwaje? Jaribu basi kuongea naye taratibu, sawa? Na imani yeye mdogo wake atakuelewa. Sawa?
Sawa, nitajaribu kuongea naye.
Jitahidi mdogo wangu, nakutegemea wewe. Maana bila wewe sitoweza kuongea na dada yangu. Umeona sasa hivi kaondoka hapa kwa hasira. Jitahidi basi kumjenga dada yako, sawa?
Sawa.
Kilichokuleta nyumbani kwetu ni nini? Eh? Kilichokuleta nyumbani kwetu ni nini? Ah! Sitaki mniache. Mniache maisha yangu. Kwani mnaning'aniza? Yaani nimechoka hata kuongea. Kwani mnaning'aniza? Eh? Yaani kila siku ili nakuja ili nakuja. Dunia imekuwa sio dunia. Familia yake tena. Na leo tena nyumbani kwetu. Sitaki. Na sitaki tena. Sitaki mazoea na nyie. Kijijini. Hapa kijijini acha nikosa huyo mwanamke. Hata afadhali nibaki single. Single ni right. Sitaki.
Dani, samahani lakini sisi tunajua kaka yetu alikukosea. Sawa kabisa alikukosea, lakini na sisi tunajua hapa tumekuja kwa wema tu.
Unajua kuna kipindi lazima nikusikilize. Kuna vitu unavijua ndani yake. Vile vitu kakako havitaki mimi niwe na dada yako. Kwa siruhusiwe kuwa mume wa dada yako mimi. Mimi maskini eti. Cheki mazingira nilionayo.
Na sisi tunalijua hilo. Lakini tunahitaji kuongea na wewe. Lakini samahani, sisi tunajua kaka yetu amekukosea sana.
Sawa.
Sikia nikwambie Dani, haijalishi uwe maskini kiasi gani, mwenzio umeshanilambisha asali. Nakupenda.
Wewe.